Crazy Rocket now available on PMBet.
Hapa location ambapo pia tumemkuta mmoja kati ya waigizaji wa kike wazuri na mzungumza kazi akiendelea na shughuli zake za kila siku. Batuli, mambo vipi?
Mambo poa, kazi iendelee.
Uko vizuri? Ehe, kazi iendelee.
Kazi iendelee, yes, na tunaupiga kama unavyoona.
Nimefurahi sana. Okay, sawa. Tuliposikia kwamba uko sehemu yako ya kazi ambayo pia Watanzania wengi wanakufahamu kupitia movie, tukasema haiwezekani tuje tuzungumze na Batuli. By the way, wewe sio mtu ambaye pia mara nyingi unaonekana kwenye medias. Sababu nini Batuli, dada yangu?
Mi nadhani kwa jinsi ambavyo nimejiwekea utaratibu wangu, labda na wale ambao wamenilea katika sanaa. Mi naamini kwamba ili tukutane lazima kuwe kuna kazi maalum. So nimeamua tu kuja kuzungumza, naonekana kama kichaa, hapana. Ikiwa na jambo tutakutana, hakuna jambo tutapeana tu salamu kwenye simu na vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Sawa. Final, tayari sasa umepata nafasi nyingine kuonekana kwenye msimu mpya wa Huba series ambao pia na moja kati ya series ambazo inapendwa sana na Watanzania. Kwanza tuambie kuhusiana na the way ambavyo ulivyopata simu ya director bana, unatakiwa kwenye msimu mpya, ulisikiaje?
Unasikia furaha, unajua kupewa kazi ni kuaminika. Na maana nimeaminiwa, lakini Bosi Azizi ni kaka yetu, baba yetu, ni rafiki pia nje tu ya kazi. Kwa hiyo nimekuwa nikikutana naye kwenye mambo mbalimbali binafsi, labda na ya kazi, lakini sio kwenye kuigiza kwenye Huba yake. Kama mjuavyo kwamba Huba ni tamthilia kubwa, manguli wamejaa mule ndani, historia pia ni ya kinguli nguli. Kwa hiyo sio mbaya na mimi nguli nikiingia.
Okay. Sawa. Humu unacheza kama nani?
Nacheza kama mwanasheria, naenda kwa jina la Malaika. Mtaniona nikisukuma gurudumu mimi na mtoto wa marehemu Tessa ambaye anatumika jina kama la Rita kwenye hii Huba.
Ah. Sawa. Ukiwa moja kati ya waigizaji wakongwe na pia najua mashabiki zako na mashabiki wazuri wa Huba series wanatamani kuona unafanya kitu ambavyo pia ni mapinduzi tuseme. Tutegemee nini kwenye Huba ya series?
Wategemee burudani, kujifunza, lakini pia kwa wale ambao kwa mfano una matatizo, unatakiwa ujue kwamba hapa nielekea wapi au nifanye nini. Kwa hiyo kupitia karakta ambayo unacheza kama mwanasheria, mtakuwa mmejifunza mambo mbalimbali, lakini pia nimewakilisha wanasheria vijana, kina dada. Mimi nabezi sana kwenye jinsia yangu kwa sababu tunaongozwa na mwanamama. Kwa hiyo wasichana jamani, hii taaluma yenu ni nzuri. Nimeipenda.
Okay.
Natamani ningekuwa mwanasheria lakini ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Takwimu zinasema Huba ni tamthilia tajiri kwa sababu kwa shooting zao, production zao pia. Batuli, tarakimu ngapi zilikufanya wewe ukubali kuingia katika msimu huu mpya?
Unajua mkataba ni maelewano, ni makubaliano baina ya mimi na wahusika, Bosi Rashid, Bosi Azizi, Bosi Lulu na vitu kama hivyo. Lakini kikubwa ni aina ya kazi ambayo pia ipo. Unaweza ukawa una kazi kubwa ila haina ladha nzuri. Ukawa tu kazi kubwa kubwa, lakini kuna kazi kubwa afu yenye kuheshimika, afu inaeleweka, alafu inakubalika. Kwa hiyo niseme kwamba ni bahati pia nimepata kwamba ukiitwa unasema kuna JB hapa, si kuna nani pale. It's not easy, unajua. Kusema ni how much, sitaweza kusema.
Haitakuwa inakubana pia kwa sababu kwenye tamthilia nyingine pia ambayo inaendelea kuruka na huku kuna Huba, maybe location leo itakuwa Dar es Salaam, kesho kutwa tamthilia nyingine location labda iko Mwanza. Umepanga kujigawa kwenye hili pia?
Ya uzuri hizi kazi huwa zina ratiba na viongozi wangu upande wa Huba wamenyoosha ratiba. Ratiba zao yaani zinaeleweka, sio kwamba unaenda leo kesho sio njoo au unabatisha batisha, no, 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 no. Ratiba zinaeleweka, mnakaa mnakubaliana. Of course bila kwanza hata kuanza kazi mnakubaliana. Mkishakubaliana mnafanya jambo linakuwa jepesi. Kwa hiyo hata kama una jambo lako, bosi anajua tu kwamba tarehe fulani, siku fulani Batuli ana hiki na hiki na hiki, sitomhitaji, lakini siku fulani yuko free tunafanya kazi. Yaani ni maelewano baina ya wewe na kampuni.
Huba pia ina kama sikosei miaka 8 kuendelea. Nafikiri pia ulikuwa unaifuatilia. Batuli unaingia humu kama malaika ama mwanasheria. Pengine kuna chingine ambacho utaongezea zaidi ambacho ulikuwa ukiona unasema hichi Huba kidogo nikija hichi mtu anakuja kubadilisha upepo hapo.
Ni ladha tofauti tofauti. Unajua unapokuwa msanii, unapobadilishiwa karakta, ina maana utakuwa uende na kule ambako umeelekezewa. Kwa hiyo ninachoahidi tu mashabiki zangu na mashabiki wa Huba, tamthilia kubwa kabisa, naweza kusema tu kwamba nimeitendea haki. Nimeitendea haki.
Kuna mtu mwingine anashika akaunti yako ya Instagram, ukiachana wewe una comment sana na kidogo comment zako muda mwingine zinatushangaza, Batuli huyu huyu au kuna mwingine ameshika mkono wake.
Kiukweli huwezi kutumia akaunti yako peke yako. Kwa sababu pia ulinzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna wakati ni mimi, kuna wakati sio mimi.
Ila ikitokea jambo tofauti kidogo, naweza nikamwambia yule mwenzangu, oya, afu umeniangusha. Kwa hiyo hata jana nadhani nilikuwa nagombana na anayeshika akaunti yangu, nikamwambia, nikabadilisha mpaka password jana, nikamwambia umeniangusha. Kuna vitu ni mimi, kuna vitu sio mimi, lakini asilimia kubwa ni mimi.
Okay.
Yeah.
Sawa, moja kati ya kitu ambacho pia labda pengine tungetamani kutoka kwako kufahamu ni jinsi ambavyo una maintain umaarufu wako na hizi scandals ambazo mara nyingi zinawakuta mastaa wengi sana. Najua kwenye mitandao na unaangalia kile ambacho kinaendelea. Ukikutana na accidents za mastaa ambao pia zinatokea labda ametrendi kwa sifa mbaya, huwa zinakukata kiasi gani, na unajaribu kuzungumza na baadhi ya mastaa ambao pia labda pengine una ukaribu nao?
Hapana, kuongea kama kuongea, labda ni kupeana tu pole, kama bwana pole, vumilia au kuwa kimya, kushauriana tu na hapa na pale, lakini huwezi kumuingilia mtu ndani sana. Lakini binafsi nachagua marafiki. Ilikuwa ni marafiki mchanganyiko. So unatakiwa kuangalia kwamba wewe unataka nini, unataka kitu gani, na pia na malezi yanachangia. Sisemi kwamba watu wamelelewa vibaya, lakini pia familia zetu tunatakiwa wazazi wawe wakali. Kwa mfano mimi familia yangu hasa ya baba ni shughuli nyingine. Wale Wasomali wakiona vitu havieleweki, wanakuchana. Lakini pia ni kama vile unawakwaza. Sasa kukwaza hawa watu wazima haipendezi, ila ni marafiki wa kila siku. Angalia marafiki uliokuwa nao, angalia watu ambao unawaamini, matatizo yako kwa hawa watu ambao tuko nao kila siku. Ukishaangalia tatizo la matatizo yako ni wapi, utapata chanzo, then utapata solution, utawatoa. Kwa hiyo vitu vyako, no one is perfect, lakini vitu vyako vitakuwa katika wakati, yani katika usiri au niseme nidhamu fulani. Yeah. Ni marafiki tu wanaotuzunguka ndo wabaya pia.
Una image nzuri sana kwa jamii. Siku ambayo ukiamka asubuhi ukutana na Batuli achafua hali ya hewa, utaichukuliaje?
Nishakutana na hiyo hali, lakini je, kuna ushahidi wowote? Ni vitu vya kawaida. Kuzungumza ukiwa maarufu ni vitu vya kawaida. Hakikisha vile vitu visiwe na ushahidi. Mtu anaweza akakutungia tu chuki, chochote tu, amue tu kwa nini wewe unaishi hivi. Haina maana kwamba labda mimi ni mwema sana au labda mimi ni mtakatifu sana, hapana. Najaribu kuangalia naenda wapi na ni kwa nini naenda kufanya nini na watu gani wako pale. Kwa hiyo nikiona kuna watu wa drama drama ambao kutokana labda na age yao na age yangu haiendi, hapana. Kwa hiyo naangalia kidogo watu ambao wanizidi sana umri, inanisaidia sana kwenye kujiprotect.
Okay.
Yeah.
Umesema unachagua marafiki. Huoni kwamba kuna sometimes labda kuna zile comment za mastaa wenzenu kwamba Batuli anavimba, anajisikia, hataki kukaa na mimi, hataki kukaa karibu na mimi. Hii waga unaichukuliaje?
Uzuri mimi niko vizuri na wenzangu wengi sana. Ukiwa na jambo lako, sababu tuna simu, tunatafutana. Naweza nikasupport lakini nisiwepo. Na pia inategemea, sio kwamba kila wakati upo tu sehemu moja. Tunatafuta riziki, tunakimbizana huko huku huko kule. Kwa hiyo kwa hilo sijai kusikia kwa kweli, isipokuwa tu kuna ile misimamo yangu ambayo mtu anaweza kaongea nikaisikia. Kwa mfano hapa Batuli bwana kwenye birthday hawezi kuja. Siwezi kuja kweli. Yaani kwa nini nisherehekea upungufu wa maisha yako?
So, Okay, sawa. Nimeipenda hiyo.